Karibu sana kwenye mwendelezo wa ushuhuda huu wa kweli kabisa. Huu ni ushuhuda kutoka kwa Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala, na hii ni sehemu ya 15. Sehemu hii tumeiachia rasmi February 2022, yani mwezi wa pili mwaka 2022. Ninayekualika katika mwendelezo ni mimi muandaaji na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Rachel Mshala pia alioneshwa watu walioko kuzimu kwa sababu ya kuwa ndani ya dini zisizomwamini Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 18 kinasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Nilikuwa nyumbani nikiomba, mara nikafunga macho yangu ili kuanza kuomba. Bwana akanionyesha shimo refu sana lenye giza. Lilikuwa refu sana, refu kuliko kina chochote ambacho nimewahi kukiona, pamoja na giza nene. Nilipofungua macho yangu sikuweza kuona kitu, lakini nilipofunga macho niliweza kuliona tena. Chini kwenye shimo hilo niliona moto wa majimaji kama unaoonekana kwenye volkano. Ulikuwa moto mwekundu. Nilijua ni kuzimu. Maono yakakoma. Sikia maonyo na ingia kupitia mlango mwembamba. Siku iliyofuata usiku nilikuwa kitandani nikiongea na Yesu, ambapo nilikuwa katikati ya kuamka na kuota hivi. Nilimwona Yesu na akaniambia anataka kunivuta kwake. Nikajikuta niko kuzimu peke yangu. Sikuona nikiwa na Yesu kuzimu. Palikuwa mahali penye giza sana, ingawa kulikuwa na miale mingi na joto kali. Niliweza kuhisi kuungua moto kutoka katika miale na kusikia sauti ambayo inasikika ukiwa karibu na moto mkubwa. Kisha nikaona mtu alikuwa uchi kabisa na alionekana akiteseka sana. Mara nikasikia mayowe ya uchungu. Saidia! Saidia! Nilikuwa Muislamu duniani na sasa najuta sana. Nisaidie! Ilikuwa inaumiza sana kumwona huyu mtu na kusikia kilio chake kiasi kwamba nilitamani kutoka mahali hapo. Nilijaribu kuamka lakini sikuweza. Baada ya muda nikaweza kuamka na kujikuta nimerudi kitandani kwangu. Kwa muda niliendelea kuhisi joto kwenye ngozi yangu na kisha likatoweka. Nilihisi huzuni sana na moyo wangu ulikuwa mzito. Sikujua sababu ilikuwa ni nini, kwa maana nilihisi kama nataka kulia. Kwa ghafla nilihisi roho yangu imenitoka na nipo sehemu moja kuzimu na Bwana Yesu akiwa upande wangu. Sehemu hii ilionekana kama pango na palikuwa na giza sana. Jicho la binadamu pekee lisingeweza kupaona. Yesu pekee ndiye aliyeniruhusu kupaona. Mahali hapo palikuwa na upweke sana kiasi ya kwamba ungeweza kuuhisi kama uwepo wa kimwili. Nilimwona mwanamke mzee aliyeketi na nyoka wengi wakimzunguka kwenye kila tundu lililokuwa kwenye mwili wake. Mikono yake ilikuwa imefungwa pamoja na kuna funza wengi juu ya mwili wake. Alikuwa akihangaika. Ngozi yake ilikuwa imetoka kwa sababu ya moto na alikuwa aking'ata midomo yake kwa uchungu. Nilihisi huruma sana kwa sababu alikuwa mzee. Nilihisi kama vile alikuwa mama yangu. Yesu alisema. Mwanamke huyu alikuwa mfanyabiashara wa soko, lakini wakati wateja walikuja kununua kitu kwake, angejifanya kama hana chenji, kama akiona hela yao ni ndogo.
Kwangu mimi sijali ni kiasi gani kile alichotengeneza kilikuwa na wizi, na hakuna mwizi atakayeingia katika ufalme wangu. Watu wengi hupata vitu kwa siri kutoka kwa watu wengine na kufikiri hawajali kwa sababu ni vidogo, lakini huo ni wizi kwangu. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 6 mstari wa 9 hadi 11 inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Hii iliniacha na hofu kubwa ya Bwana. Mwanamke huyo alikuwa akiniangalia kwa uchungu sana na alionekana kuwa na matumaini kwamba kile alichokuwa amepitia ilikuwa ni fundisho tu. Lakini haya yalikuwa ni matumaini ya uongo. Kwa bahati mbaya alikuwa amechelewa sana. Kisha Bwana alinionyesha mtu mwingine katika sehemu hiyo. Mtu huyu alikuwa amekonda sana hadi ungeweza kuona muundo wake wa mifupa ulivyo. Mwili wake wote ulikuwa umedhoofika, na alipomwona Bwana alijaribu kutambaa kwake na kupiga kelele, "Nisaidie Bwana!" Lakini mapepo hawakumruhusu na waliendelea kumzuia na kumrudisha. Alikuwa na minyororo iliyofungwa kwenye miguu yake na kulikuwa na pepo watano waliokuwa wakimshughulikia. Walikuwa wabaya sana na nyuso zao zilifanana na chui na walikuwa na nguvu sana. Nilimuuliza Bwana, kwa nini mtu huyu yupo hapa Bwana? Kisha Yesu aliniambia, mtu huyu alikuwa na rafiki mzuri sana. Siku moja alikuwa na haja ya pesa na alienda kumwomba rafiki yake huyo. Ingawaje rafiki yake huyo alikuwa hamuulizi juu ya pesa hiyo, kwa hiyo akaona kutomlipa sio jambo la maana tena, kwa maana walikuwa marafiki wazuri na mtu huyo. Kwa vile deni alilokuwa akimdai ni dogo, basi alivunja ahadi ya rafiki yake. Hata hivyo, kwa kuwa alikuwa ameahidi kulipa, alikuwa amejifunga kwenye ahadi hiyo. Angepaswa kumuuliza rafiki yake ikiwa ni lazima kulipa tena, lakini aliamua kukaa kimya na kufa katika hali hiyo. Hii ni wizi. Kile Bwana alinionyesha kiliniacha na mshituko, kwa sababu watu wengi leo wana hatia ya dhambi hizo. Kwa kawaida hatuwezi kuona kitu kama dhambi, lakini Bwana ni mtakatifu na wote wanaoingia katika ufalme wake wanapaswa kuwa watakatifu. Biblia inasema bila utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana. Tumwombe Bwana tufunulie chochote kinachotuongoza kwenye uharibifu wa milele. Haya ni maneno ya Bwana. Yeye aliyo na sikio na asikie. Ulikuwa na nguvu sana katika chumba changu na nilihisi kama moto mkali uliokuwa unawaka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo niliamua kuomba, na baada ya hapo niliamua kufunga macho yangu ili nilale. Lakini cha ajabu niligundua kuwa nilikuwa nikiona ukuta wa chumba changu. Nilipojitazama mwenyewe, niliona mkono ukitoka kwenye mkono wangu, na ndipo nilipogundua kuwa ni nafsi yangu ilikuwa inatoka kwenye mwili wangu wa binadamu, na kisha nikajikuta nikienda kuzimu. Katika sehemu hii ambapo Bwana alinipeleka, niliona nyuso mbaya za mapepo katika mlango wa kuingilia. Kulikuwa na giza leusi kuliko weusi wowote unaojulikana na wanadamu, lakini niliweza kuyaona mapepo. Ilikuwa giza sana, ila Bwana ndiye aliniruhusu kuona. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 13 kinasema, ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu, ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele. Baadhi walikuwa wakionekana kama aliens, lakini walikuwa na hasira na Walionekana wazee. Aliens ni viumbe kutoka sayari nyingine. Wengine walionekana kama fuvu la punda lenye meno lakini bila mwili. Walikuwa wakitisha sana. Niliweza kujisikia kwamba Yesu alikuwa pamoja nami, lakini sikuwa nikimuona, ila nilisikia sauti yake. Niliona kitu kilichofanana na dawati la mapokezi katika sehemu hii, na pepo aliyekuwa na ngozi ngumu aliketi nyuma ya dawati. Inapaswa kuelewa kuwa kuna sehemu nyingi kuzimu. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 47 hadi 48 kinasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana, na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo atatakwa na zaidi. Nilimwona mwanamke akionekana kama yupo kwenye miaka 50 hivi, na alikuwa mzee. Alionekana ndiyo ameletwa kuzimu, na alikuwa amepiga magoti na kuomba msamaha na huruma, huku machozi yakimtoka kama maji. Lakini pepo aliyemleta mwanamke huyo alikuwa akimcheka na kumpiga mateke. Kisha aliwekwa cheni ndefu iliyokuwa imemzunguka shingoni na akaletwa kwenye meza hiyo. Kisha pepo aliyekuwa kwenye dawati aliuliza, "Je, huyu alifanya nini?" Pepo aliyemleta mwanamke huyo akajibu, "Yeye hakuwapa chochote wala kuwasaidia watu masikini." Niliachwa kwa mshtuko mkali na usio na maneno. Kisha nikajiuliza, hivyo mtu anaweza kuja hapa kwa kutowapa msaada watu maskini? Lakini Mithali 28:27 inasema, mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali aifichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Lakini Bwana alinionyesha maisha ya mwanamke huyo wakati alipokuwa duniani. Alimwamini Mungu na kufanya mambo ya utakatifu wa nje wa kutojipamba. Bwana alimpa fedha, lakini aliendelea kufanya hivyo kutojipamba, lakini alikuwa akinunua nguo zaidi na zaidi. Alikuwa na nguo zilizojaa kabati lake ambazo alikuwa hajazivaa, lakini bado aliendelea kununua zaidi na zaidi. Hakuweza hata kuwapa nguo hizo watu maskini. Mithali 20:21 inasema, urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake lakini hautabarikiwa. Nilimwona hata wakati mwingine alipokuwa akipishana na ombaomba, alimpa sarafu ili kujitia moyo kwamba na yeye ametoa. Wengi wetu tuna hatia ya kuwa na vitu ambavyo hatuvitumii, bado hatuwapi maskini. Chochote tunachojua kwamba Bwana anataka tufanye, kifanye. Hii ni pamoja na kufanya uinjilisti kwa waliopotea. Nilimwona mwanamke akiwa kazini kabla ya kufa, akiandaa harusi ya binti yake, lakini alianguka chini akafa. Kwa watu waliokuwa mahali hapo walisema amekufa kutokana na sababu za asili. Bwana alikuwa ameamua, wakati wake ulikuwa umefika na alikufa. Bwana alimwambia na kumuonya juu ya kutokuwapa maskini mara kwa mara na pia kuepuka kuzungumza juu ya watu wengine. Kwa yeye alidhani bado alikuwa na wakati duniani. Pepo kwenye dawati aliandika uharibifu wake kwenye kitabu. Na pia niliona vitabu vingi na baadhi vilikuwa vimepangana juu ya vingine. Vilikuwa rundo. Nilikumbuka kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 12 kinachosema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Na nilifikiri hakika hizi ni kumbukumbu zilizoandikwa katika maandalizi ya siku kuu ya hukumu, kwa sababu kuzimu ni gereza tu kulingana na Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 4, ambayo inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Na baada ya siku ya hukumu itatupwa katika ziwa la moto, kulingana na Ufunuo 20:14 hadi 15 inayosema, mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, atatupwa katika lile ziwa la moto. Niliona kwamba mwanamke huyo alikufa amevaa nguo mpya za kupendeza na aliletwa nazo kuzimu, lakini pepo alipoandika uhalifu wake, mara moja safu kubwa ya chuma ilionekana juu ya kifua chake, ikaharibu mwili wake, ikajipenyeza katika damu yake, na imeandikwa maneno, sikuwapa watu masikini. Ilionekana katika lugha nyingine, lakini nilielewa maneno yaliyokuwa yameandikwa huko kwa sababu ilikuwa katika roho. Ilikuwa ni dhambi zake alizotenda. Isaya sura ya 3 mstari wa 24 inasema, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Kisha funza wanene walionekana juu ya mwili wake na kuanza kula nguo zake na nyama yake. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 44 kinasema, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Ndiyo maana tuliambiwa na Bwana Yesu tuweke hazina zetu mbinguni, mahali pasipoweza haribika. Kisha pepo huyo akampeleka mahali pa adhabu, ambapo nilisikia kila aina ya kelele na sauti za miili ya watu ikitoka nyama. Kisha akatetemeka kwa uoga na akapotelea huko, na Bwana akanirudisha kwenye hali yangu ya kawaida. Waibrania 13:16 inasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu. Wengi wetu tuna vitu vingi ambavyo hatuvitumii tena, na ni wakati wake wa kuwapa maskini. Bwana anaona mambo kama hayo ni muhimu sana. Ikiwa ni kiatu kilichoharibiwa, lazima uhakikishe kuwa umekitengeneza kabla ya kutoa kwa wengine. Kama unavyojifanyia wewe, wafanyie na wengine. Lakini sio haki na haifai kutoa nguo zisizofaa ambazo hatuzivai tena kwa wengine. Hii ni pamoja na nguo za kidunia kama vile suruali kwa wasichana, nguo zenye michoro au alama za kimapepo. Usiwapeleke kuzimu kwa kusema unawapa maskini. Wapatie nguo nzuri. Nguo zote mbaya zinapaswa kuteketezwa. Bwana pia alisema anataka Wakristo waishi katika umoja na upendo na wasibaguane. Alisema jinsi unavyompokea tajiri mwenye magari 7 ndani ya nyumba yako, ndivyo hivyo hivyo unapaswa kupokea mtu maskini anayeishi katika nyasi. Bila hivyo utaenda kuzimu. Soma Yakobo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 9. Hakikisha hauna upendeleo katika moyo wako. Bwana alisema, je, unafurahia kuwa na magunia ya viatu vilivyowekwa ndani ya nyumba yako wakati mtu mwingine anategemea jozi moja ya malapa ambayo imetoboka kila siku? Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 9 mstari wa 7 inasema, kila mtu na atende kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Ikiwa Mungu hakutupenda, angetuacha sisi tukifa katika dhambi zetu, lakini ametuonya kwamba tuweze kuacha njia ambazo hazipendezi.
Wale waliokuwa wakimsujudia Lusifa sasa wapo kuzimu wakipata mateso makali. Wale waliokuwa wakimtumikia shetani duniani kwa hiari yao wenyewe niliwaona wakitupa kwenye korongo iliyokuwa na lava ya moto. Nilimwona pepo akimburuta mwanamke mmoja kuelekea kwenye korongo hilo, na alipokuwa akimburuta huko, niliwaona wadudu wadogo ambao waliuma kama moto wakimla miguu na walianza kumpanda hadi juu. Alikuwa kwenye maumivu makali na alionekana kama hana uhai tena kwa sababu alishindwa kuwazuia wadudu hao. Pepo huyo aliyekuwa na misumali alimtupia kwenye korongo hilo kwa mkono mmoja kama takataka, na kulikuwa na nyoka mkubwa akimsubiri kwenye korongo hilo aliyekuwa na mapembe. Alikuwa hafi wala kudhurika na moto huo. Alimpokea mwanamke huyo juu juu kabla hata hajafika chini na akameza. Kisha nikaona jinsi alivyosafirishwa ndani ya mwili wa nyoka huyo na akatoka nje, na alipotoka alikuwa kama mifupa tu, na akapokelewa na moto wa lava na akasafirishwa ndani kabisa ya korongo na moto huo. Wale wanaofanya mafundisho yao wenyewe na hawaamini baada ya kifo kuna maisha, hawa kwa ubishi wao wenyewe walijiumbia mafundisho yao wenyewe yasiyofanana na ya Biblia. Walitumia sayansi katika kutoa sababu za kutokuwepo kwa Mungu na kutokuwa na maisha baada ya kifo. Wengi wao walijua walikuwa wanadanganya. Niliwaona watu wakiwa wamejipanga kama vile wanaanza riadha, na mwisho wa walipokuwa wakikimbilia kulikuwa na mti wa tufaa ambao haukuwa na tunda, na chini yake kulikuwa na tofaa moja tu. Kisha pepo alipopiga filimbi, walianza kukimbia kwa nguvu zao zote kwenye mti huo, na hata wakaumizana walipokuwa wakikimbia. Lakini walipokaribia kufika kwenye mti, ghafla tairi moja kubwa sana lilianza kuwafuata na lilianza kuwakandamiza na kuwakata vichwa vilivyotoka, huku vikisema hapana, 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 na kudundadunda mahali hapo. Pepo mmoja mkubwa aliyekuwa ameshika leki mkononi mwake alikuwa akiangalia hili, alicheka kichini chini. Alikuwa ameketi kwenye kiti na alikuwa na mti huo, na akawa anazungusha zungusha na kusema, binadamu ni rahisi sana kuwadanganya. Niliamka saa 4:50 asubuhi kutoka kwenye ufunuo wa kutisha. Sidhani kama ninaweza kusema ni ndoto, kwa sababu wakati wa ufunuo nilikuwa na ufahamu kwamba nilikuwa nimelala na kwamba nilikuwa nikipokea ufunuo. Katika ufunuo huo niliona nyumba ya kawaida yenye bustani ambayo ilikuwa na makaburi mengi. Niliona makaburi mawili ambapo wachawi wawili walizikwa. Walikuwa wamezikwa miili yao ikielekea chini, lakini nyuso zao ziligeuzwa upande tofauti tofauti. Mchawi mmoja alikuwa amezikwa na hirizi kwenye kidole chake kilichokuwa kikionyesha kwenye nyumba hiyo, ili kama kutakuwa na mtu aliyehusika na kifo chake na akiishi kwenye nyumba hiyo, basi atafariki. Niliwaona wanaume hawa kuzimu wakiwa wamezikwa hivyo hivyo, lakini makaburi yao yalikuwa yapo katika umbo la pembe tatu na yakiwa yamejazwa na udongo. Hirizi kwenye kidole cha mwanamke huyo bado ilikuwepo na imekazwa kwa nguvu kiasi kwamba haiwezi kutoka. Walikuwa wakioza na kutoa harufu mbaya, lakini bado walikuwa hai. Nilimuona pepo akiwamwagia tindikali katika miili yao na ngozi iliyeyuka kama mtu anavyovua nguo. Kisha nikamwona pepo huyo na mapepo wengine walikuwa nyuma ya migongo yao katika vipande vidogo vidogo vya miraba, na kisha wangeisambaratisha miili yao na mafunza yaliwatoka na kuanza kuwala. Na mara miili yao ingetokea tena kama mwanzo, ila ikaonekana kama imeungua na ina mafuta mafuta, na mapepo wangewatesa tena vivyo hivyo.
Hali ya hewa ya eneo hili haikuwa ya kimateso bali ya kutisha zaidi. Kulikuwa hakuna upendo kabisa katika eneo hilo. Ungeweza kuhisi chuki ya adui, shetani na mapepo zaidi katika eneo hilo. Nilihisi kama moyo wangu ungeweza kupasuka kutokana na hali hii. Kulikuwa hakuna hali ya kibinadamu. Niliweza hata kuona chuki na hasira zikielea kwenye anga hilo katika ukungu mweusi. Niliweza hata kuhisi kwa mikono yangu ukungu huu, na nilishangaa kwa kuwa sikudhani kama ingekuwepo hali kama hii. Hali hii pia sikuwahi ipata hata pale Bwana aliponipeleka kuzimu mara tofauti tofauti. Na hata sikuweza kumwona Bwana, lakini nilihisi uwepo wake pamoja nami. Kwa sababu palikuwa ni kuzimu mara ya kwanza kabisa, sikuweza kuona chochote. Niliona mkono wa Bwana akiupunga, na ndipo nilipoweza kuona nilichokuwa nikisema hapo. Na nilipoanza kuhisi moyo wangu kama vile unataka kupasuka kutokana na hali hii, Bwana alitokea na nikamwegemea. Tafadhali waambie wale wanaosema kuwa kuzimu haipo wanyamaze kwa kile ambacho hawakijui, au kwa hicho walichokiona ni mojawapo ya sampuli ya mateso watakayoyapata. Nilipoamka nilihisi kama kutapika na nilikuwa nikitetemeka. Sijawahi kuwa na uzoefu kama huu wa kuzimu. Nilijaribu kuomba lakini sikuweza. Nilikuwa katika mshituko. Kisha nikasikia mapepo yananiambia kwamba ni lazima ninyamaze, la sivyo mimi ndiye ningefuata. Lakini niliwaambia ningefuatia kama nisingeongea nilichokiona, na niliwaahidi kwa jina la Yesu kwamba siwezi kufunga mdomo. Niliona mapepo mafupi, meusi, wenye ngozi ngumu, wabaya na wenye mapembe, wakiwa na mashoka. Walikuwa wakiwakata watu na shoka, waliokuwa wakikimbia kimbia kila pande hovyo kuzimu. Waliwakimbiza kwa nguvu zao zote huku wakiwa na shoka. Walipowafikia waliwakata. Bwana aliniambia ni wale ambao waliangalia televisheni za kidunia. Kisha nikamuuliza kama ilikuwa ni sawa kwa watu wengine kuwa huko kwa sababu hiyo, kwa sababu wengine hawakupata ufunuo kwamba ilikuwa ni makosa. Kisha akaniambia Bwana kwamba hawa ni wale ambao waliangalia televisheni za mambo ya kidunia. Nimewapa wanadamu uwezo wa kuchagua kati ya kile kilichochema na kibaya. Wakati watu wengi wanaona kwamba wanachoangalia ni kibaya, kina dhambi na hakina utukufu kwangu, wanaendelea kuangalia tu huku wakijua wazi hakinipendezi. TV za kidunia hazina kitu kizuri, inaonyesha tu vurugu, uasherati, matumizi ya dawa za kulevya na maisha ya bure bila kujali kuwa kuna Mungu. Dada yangu Zipporah Mshala hakuwa ameniambia juu ya swala hili, yaani ushuhuda huu wa kuzimu kuhusu vipindi vya kidunia kwenye TV. Lakini alikuwa akinieleza kwamba alikuwa na kitu cha kuniambia kuhusu kile alichokiona kuhusu TV za kidunia. Hii ni kwa kuwa yeye na mimi tulikuwa katika miji tofauti. Na cha kushangaza ni kwamba Bwana pia alinionyesha ndoto ya kuhusu TV ya kidunia siku mbili kabla ya Zipporah hajaonyeshwa hili. Kabla Zipporah hajaniambia chochote, alinionyesha jinsi hii inavyofungua milango ya mapepo kuingia katika maisha yetu. Katika ndoto niliota, niliona ndani ya TV ilikuwa inaonyesha chaneli yenye vipindi vya kidunia iitwayo Telemundo. Kisha nikasikia sauti ya kama vile mtu anahangaika kufungua mlango. Nilipoenda kuangalia, nilikuta mlango ulikuwa umejifungua kidogo na kubakisha kinafasi, haukuwa umefunguka wote, na nje alikuwepo pepo mfumo wa mwanamke. Alikuwa akitisha na ana macho mekundu yenye kiu ya damu, na alikuwa akijaribu kuingia kwenye hicho kinafasi kidogo cha mlango, ila alishindwa.
Alikuwa pia na kisu kirefu mkononi mwake. Nilikiona kwa sababu alikuwa akikipitisha kwenye hicho kinafasi cha mlango ili kunitisha. Aliniuliza, unaangalia nini Telemundo? Niruhusu niingie, nifungulie mlango. Akajawa na hasira zaidi. Katika ndoto nilianza kuomba moyoni mwangu, lakini sikuweza kuomba sana na nilihisi TV ya kidunia ilikuwa kizuizi. Lakini nilipoomba alishindwa kufungua mlango. Niliamka nikitetemeka na sikuweza kuomba, lakini niliendelea kumwita Yesu. Na cha kushangaza ni kwamba Bwana alimwambia dada yangu kuhusu TV ya kidunia siku mbili tu baada ya kuniambia. Na sijawahi kuwa na nafasi ya kumwambia dada yangu kuhusu hilo. Mungu ni wa ajabu. Msifuni jina lake milele. Tushikamane na Bwana Yesu tu. Amina. Rachel Mshala pia naye alioneshwa kuhusu watu walioko kuzimu sababu ya kujichua. Anasema, nilikuwa chumbani kwangu siku moja wakati Bwana aliponionyesha sehemu ya kuzimu ya wale wanaopiga punyeto, yaani kujichua. Hii sehemu ilikuwa inasikitisha. Niliona mwanamke kwenye kiti, alifungwa kwa minyororo mikubwa kwenye kiti alichokuwa amekalia na hakuweza kusogea kabisa. Huyu mwanamke alikuwa amechomwa kiasi cha kutotambulika. Kilichokuwa kimebaki katika mwili wake ni kama majivu. Alikuwa kijivu kabisa, ameungua kama mkaa na alionekana akiteseka sana. Kisha nikawezeshwa kujua kwamba alikuwa pale sababu ya kujichua katika maisha yake duniani. Naamini Mungu alinionyesha hilo kwa sababu anataka kuwafikia waliotawaliwa na dhambi hii. Ukiachana kwamba kuzimu ni sehemu ya mateso kwa waliokufa katika dhambi, lakini pia kuna vyumba huko kuzimu ambapo shughuli zingine hufanyika. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 kinasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana alinionyesha siri za kuzimu ambazo hazikujulikana kwa watu wengi. Roho yangu ilipelekwa kuzimu na niliona mambo mengi yanavyotokea katika vyumba hivi vya siri. Bwana aliniambia kuwa shetani hakutaka uwepo wa vyumba hivi kuwafunulia watu duniani wavijue kama vipo, kama vile ambavyo hakutaka watu duniani wafahamu juu ya uwepo wa mapepo katika fomu ya kibinadamu. Hii ni kwa sababu wakati watu wanapojua juu ya kuzimu, wataepuka kwenda huko, na kama wanajua kuhusu mapepo yaliyopo katika fomu ya kibinadamu, wataomba dhidi ya utume wao. Hii ina maana nafsi zao zitaponywa na mateso ya milele na hawatafanikiwa kuchukua nafsi zetu, na idadi ya watu kwenda kuzimu itapungua, na hivyo shetani anachukizwa na hilo. Niliona mapepo wenye akili sana walikuwa wamekusanyika karibu na meza. Kwa kuwaangalia tu unaweza kutambua kuwa walikuwa na akili tofauti ambazo zinaweza kufikiri mambo ya ajabu. Hata maumbo ya vichwa vyao ilikuwa tofauti na ilionekana kama ubongo wao ulikuwa mkubwa. Mapepo hawa walikuwa wakiongea kwa mnong'ono na kulikuwa na marundo ya vitabu kwenye meza. Walikuwa wanatafuta njia ya jinsi ya kuwatesa watu wa kuzimu zaidi. Walikuwa wakitafuta mbinu mpya na kujaribu kuchanganya nadharia mpya waliokuja nazo na jinsi ya kuzalisha maumivu ya juu, yani makali zaidi. Hawakuwa wakijali jinsi watu wa kuzimu wanavyoteseka sasa. Kwao ilikuwa haitoshi. Walihisi kuwa kukiwepo na watu wengi kuzimu na kuwatesa kwa njia zisizoweza kufikiriwa, basi watakuwa wamelipiza kisasi kwa Mungu kwa kuwafukuza mbinguni. Niliona pia katika chumba hicho vyombo vilivyoonekana kama vifaa vya maabara.
ambavyo vingine niliwahi ona duniani na baadhi vilionekana vya ajabu. Wakati kikundi cha wanafalsafa walikuja na njia mpya ya mateso, mapepo katika meza ya vifaa hivyo walichanganya kila aina ya kemikali na poda. Ilinifanya nijihisi kama mgonjwa kuona kiwango hiki cha juu cha chuki. Wanadamu duniani tupo kwenye matatizo ikiwa kama unapenda mambo yao ya kidunia hapa duniani. Wao wanachotaka ni kuongeza idadi ya waenda kuzimu. Niliona pia chumba kingine kilichoonekana kama chumba cha mitambo. Niliona mapepo wanayeyusha vyuma, wanapiga vyuma na kutengeneza vifaa vya chuma na kadhalika. Kisha pepo kutoka kwenye chumba kile cha kwanza cha ugunduzi akaja na karatasi ambayo ilikuwa imechorwa kifaa kipya cha kutengeneza cha mateso mkononi mwake. Pepo lililokuwa kwenye chumba hiki cha vifaa lilitoa ulimi nje kwa furaha. Akasema kwa mmoja wa pepo aliyekuwa chumbani hapo, "Peruza, mwalimu wa ujuzi amesema unapaswa kufanya silaha hii mpya ya kuongeza mateso ya wanadamu." Pepo aliyeitwa Peruza pia alionekana kuwa na furaha sana kwamba silaha mpya ya kuongeza maumivu kwa wanadamu ilikuwa imegunduliwa. Mara moja alianza kufanya kazi kwa bidii kwa shauku kubwa. Chuki ambayo mapepo wanayokuwa nayo kwa binadamu ni kuu mno. Ndio sababu hata wanakufanyia mambo ya kidunia ili kukamata nafsi yako. Sio tendo la upendo au uangalifu kwako. Wanataka tu wewe uishie kuzimu. Pale unapofanya mambo yao, unawafanya kuwa na furaha na kuwahakikishia kuwa wewe ni wa kwao. Tuishie hapo kwa sasa. Tafadhali fuatilia katika sehemu inayofuata, tutaendelea kufahamu mambo mengine zaidi. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa ndugu wawili kutoka nchini Zambia, Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala. Sehemu hii tumeiachia rasmi February 2022, yani mwezi wa pili mwaka 2022. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba hizi. Kama una maswali, maoni, mapendekezo ama unahitaji kutuma sadaka ili kuwezesha maandalizi ya kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 29 43 35. Asante kwa kufuatilia, tukutane kwenye mwendelezo.